Shalom, shalom, nina kusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki wewe ambao unaendelea kutufuatilia na wewe ambaye unanisikiliza. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Ninakukaribisha tukajifunze tena kuhusu ulimwengu wa roho. Ninataka ukaujue au ukaufahamu ulimwengu wa roho. Kwa nini ukaitwa ulimwengu wa roho? Ukiitwa ulimwengu wa roho, maanake kuna ulimwengu wa mwili pia. Ulimwengu wa roho ni ulimwengu usioonekana kwa haya macho ya damu na nyama. Huo ni ulimwengu wa roho, lakini ulimwengu wa mwili ni huo ambaye unaonekana kwa haya macho ya damu na nyama. Ni haya ambaye mnaona magari haya, majumba haya, kama ninavyokuona wewe na unavyoniona mimi, basi huu ndio, na vyote vinavyoonekana katika ulimwengu wa damu na nyama ndio tunaita ulimwengu wa mwili. Lakini ulimwengu wa roho huu hauonekani kwa haya macho ya damu na nyama, bali unaonekana kwa namna ya roho. Sasa kwa nini tujifunze ulimwengu wa roho? Kila chochote unachokiona kwenye maisha kimetokana na ulimwengu wa roho. Kabla mwanadamu hajawa mwili alikuwa roho. Ndio maana hata kama ukilala usingizi kabisa, lakini roho yako inaweza ikaenda kwenye ulimwengu wa roho na ukawa unaonyeshwa vitu ambavyo viko kwenye ulimwengu wa roho. Na hata kama ukifa leo, sio roho yako ndio inayekufa, ni mwili huu ndo unakufa, lakini roho yako inaenda kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo maisha yetu asilimia kubwa chanzo ni ulimwengu wa roho. Kila kitu unachokiona chanzo ni ulimwengu wa roho. Ukitaka baraka, chanzo ni ulimwengu wa roho. Ukiona mtu ameanza kuharibikiwa, chanzo ni ulimwengu wa roho. Ukiona mtu amefanikiwa, maana yake mafanikio yale yanaanza kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana unaona mtu anabarikiwa, anakwambia utabarikiwa uingiapo na utokapo, utabarikiwa mijini na vijijini. Kwa nini hizo zinatamkwa ila zinasimama pale kwenye ulimwengu wa roho? Baada ya muda tu utaanza kuona udhihirisho unayetokea kwenye ulimwengu wa mwili ya yale ambayo yametamkwa kwenye ulimwengu wa roho yanadhihirika sasa kwenye ulimwengu wa mwili. Sasa kila kitu ambacho nakiona kwenye maisha yako, taka kujua chanzo ni nini. Chanzo ni ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho unafanyaje kazi? Ulimwengu wa roho ni ulimwengu kama huu ambao tunaishi, kama vile ambavyo unamwona Frank kwenye ulimwengu huu wa mwili, basi kwenye ulimwengu wa roho pia Frank yupo kwenye ulimwengu wa roho. Maisha ya Frank yakistawi kwenye ulimwengu wa roho, basi udhihirisho utaonekana kwenye ulimwengu wa mwili. Maisha ya Frank yanavyoharibika kwenye ulimwengu wa mwili, manake kwenye ulimwengu wa roho maisha yake yameharibika. Nataka uangalie hichi kitu alafu uweze kuelewa kuna uhusiano gani mtu anapasua nazi njia panda alafu maisha ya mtu yanaharibika. Kuna uhusiano gani mtu anapasua nazi au anachukua yai analichora jina lako, anachora jina lako, alafu anaenda kulipasua lile yai, na utakuta matokeo ya yale ambayo alikuwa akinena yanatokea. Kuna uhusiano gani? Kwa hiyo lazima ujue vizuri ulimwengu wa roho. Vitu vingi wana operate kwenye ulimwengu wa roho. Vitu vingi wana operate katika ulimwengu wa roho. Kuna siri imejificha kwenye ulimwengu wa roho. Ukitaka kuijua, lazima upate utulivu mbele za Mungu ili aweze kukufunulia yaliyojificha kwenye ulimwengu wa roho. Ulimwengu huu wa roho kuna utajiri. Ulimwengu wa roho kuna afya. Ulimwengu wa roho kuna ustawi. Ulimwengu wa roho kuna kila kitu ambacho unakiona wewe kwenye dunia hii. Magari yanaanza kwenye ulimwengu wa roho. Ndoa inaanza kwenye ulimwengu wa roho. Uchumi wa mtu kustawi unaanza kwenye ulimwengu wa roho. Ujue ulimwengu wa roho. Watumishi, unapomwombea lazima ujue kwanza, umuulize kwanza Roho Mtakatifu, huyu mtu aliyokuja, hii chanzo ni nini? Maana chanzo hakipo kwenye hicho unachokiona, chanzo kipo kwenye ulimwengu wa roho, ila matokeo ndio yanatokea kwenye ulimwengu wa mwili. Sasa ukitaka kumwombea, usianze tu kumwombea Unamwekea tu mkono. Chanzo kipo, taka kujua chanzo cha hilo tatizo ni nini. Kila kitu unachokifuatilia, taka kujua chanzo. Chanzo kiko kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya! Kwa hiyo ujue ulimwengu wa roho, jua siri zilizopo kwenye ulimwengu wa roho. Mtu anaweza akaota ndoto kwamba amepata ajali, ni tukio ambalo limeshaandaliwa kwenye ulimwengu wa roho. Sasa usipolidhibiti kwa maombi, litatokea dhahiri kwenye ulimwengu wa mwili. Kuna mtu anaweza akaota au anaona au akapata maono kwenye ulimwengu wa roho, anagombana na mtu wake wa karibu. Usipoharibu au usipokataa, itadhihirika kwenye ulimwengu wa mwili kugombana na yule mtu. Kwa hiyo taka kujua ulimwengu wa roho. Siri nyingi zipo kwenye ulimwengu wa roho, na ukitaka kujua ulimwengu wa roho lazima uwe pia mtu wa rohoni, ili uweze kujua siri zilizopo kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana hata Biblia ikasema, nikilifunga likifungwa duniani na mbinguni limefungwa, likifunguliwa mbinguni na duniani limefunguliwa. Kwa sababu gani? Litafungwaje duniani alafu mbinguni pia lifungwe? Litafunguliwaje mbinguni na duniani pia lifungwe? Manake kila kitu chanzo kiko kwenye ulimwengu wa roho. Taka kuzijua siri kwenye ulimwengu wa roho. Kila kitu unachokiona kimejificha kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana hata kwenye Biblia ukisoma Waefeso 6, Waefeso 2 na ule mstari wa 6 anasema akafufuka pamoja naye akakuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Kwa nini uketishwe kwenye ulimwengu wa roho? Kwa sababu ulimwengu wa roho ni ulimwengu ambao ni halisia katika roho. Ulimwengu wa roho ni halisia katika roho. Sisi tukiondoka hapa katika hii dunia, tutaenda kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana wachungaji ama watu wa Mungu ama baadhi ya watu wanapokemea ndoto, usikemee ndoto, kemea taarifa iliyokuja kwenye ndoto kama ni mbaya, kwa sababu ndoto ni taarifa zile. Unaweza kupewa taarifa kwenye ulimwengu wako wa roho, ila kwa sababu huwezi ongea na Mungu, labda kiwango chako cha kuongea na Mungu kiko chini kidogo, kwa Mungu anaweza kusema na wewe kwa njia ya ndoto. Kwa hiyo akisema na wewe anaweza kukupa taarifa zilizopo kwenye ulimwengu wa roho. Sasa ukikemea na kuharibu ulimwengu wako wa roho, maanake unakemea na kufuta taarifa ama mlango wa taarifa yako na Mungu au taarifa zako na ulimwengu wa roho, maana zinakuja kwa njia ya ndoto pia. Kwa hiyo usikemee ndoto, kemea taarifa iliyokuja kwa njia ya ndoto, kwa sababu unaweza kuona labda unakula chakula kwenye ndoto. Usikemee ndoto, kemea kula chakula, maana ni taarifa ulioipewa kwenye ulimwengu wa roho. Ndoto unaweza kuziona zinatoka kwenye ulimwengu wa roho, ni uhalisia kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo jifunze kujua ulimwengu wa roho. Kila kitu unachokiona kina operate kwenye ulimwengu wa roho. Nataka tu ujue kuna umuhimu gani kuna watu ambaye walienda kwa mganga, hata kama hamjawahi enda ila mlishaiona, unapewa kimzizi alafu unaambiwa waanze kukisemea. Si upewe kile kimzizi basi ukiking'ata unyamaze. Kwa nini waanze kukisemea? Kwa sababu ukikisemea kinakuwa kinanena kitu ambacho kitatokea kwenye ulimwengu wa mwili. Maanake unaponena kuna kitu unakitengeneza kwenye ulimwengu wa roho. Mtu anapochukua nyayo zako anazipeleka wapi? Maanake kuna namna ambavyo anaweza kuzitengeneza kwenye ulimwengu wa roho zikaleta madhara na udhihirisho ukatokea kwenye ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo taka kuzijua siri ambazo ziko kwenye ulimwengu wa roho. Ukitaka kuitisha kitu, itisha baraka, anza kwanza kwenye ulimwengu wa roho. Ukitengeneza mambo yako ya rohoni, ukitengeneza mambo yako ya rohoni, manake ya mwilini lazima yafanikiwe. Ukiweza kufanikiwa na kustawi na kuimarika kwenye ulimwengu wa roho, manake kwenye ulimwengu wa mwili wewe lazima uimarike pia. Shinda kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa mwili utakuwa mshindi pia. Fanikiwa Kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa mwili utafanikiwa pia. Zijue siri zilizopo kwenye ulimwengu wa roho wa maisha yako, basi zile siri utazitumia kwenye ulimwengu wa mwili, zitakufanikisha ama zitakusaidia wewe kufanikiwa. Kwa hiyo taka kujua siri zilizopo kwenye ulimwengu wa roho. Ninakusihi, kila jambo taka kujua chanzo, kila jambo taka kujua chanzo. Mungu akubariki. Tafakari haya na jaribu kuangalia kila chanzo, alafu utaelewa Mungu anazungumza nini na wewe. Ukiona kuna jambo ulielewe, kaa chini, kaa chini, tafakari, kaa kwenye utulivu. Mungu anaweza akakufunulia, kwa sababu kila kitu kiko kwenye ulimwengu wa roho. God bless you.